Vigelegele kubwa sana. Piga vigelegele vya shangwe mbele za Baba. Dakika moja tu, inua Bwana wa majeshi. Pale inua Baba, inua Baba hapa. Inua Bwana wa majeshi. Kanisa nzima inua. Yesu Kristo anastahili. Pepea mikono kwa vigelegele kubwa sana. Haleluya. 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 Haleluya, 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 haleluya. Utukufu, utukufu ni wa Yesu. Heshima na mamlaka ni za Baba. Heshima na mamlaka ni za Baba. Utukufu, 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 utukufu. Haleluya. Asante kwa Mungu kuona tuko hapa siku ya leo. Nasema jina la Bwana lipewe sifa. Tunashukuru Mungu kwa nguvu ametupa, kwa ukingo kona tukinga, kona tuepusha na vita mbalimbali. Tungali wazima sababu iko nasema. Nasema abaki Mungu kila leo. Asante kuona amekongoza we hapa tangu asubuhi, uko mbele za Mungu na wote wangali nafika. Nasema Mungu awakumbuke jioni. Kwa kuheshimu neno la Mungu tusimame. Neno ni Yesu Kristo peke yake. Tufungue Biblia zetu, tuangalie ujumbe wa siku ya leo katika Samueli wa pili sura 16, tutasoma mstari wa 23. Samueli wa pili sura 16 mstari wa 23.
Tunasoma kitabu ya Samueli wa pili sura yake ya 16, tunasoma mstari wake wa 23. Tunasoma katika jina la Yesu Kristo. Tunasoma katika jina la Yesu Kristo. Neno la Bwana linasema, na shauri la Ahitofeli ambalo alilolitoa katika siku zile lilikuwa kama mtu anapouliza kwa neno la Mungu. Ndivyo yalivyokuwa mashauri yote ya Ahitofeli kwa Daudi na kwa Absaloma vile vile. Amen.
Tuketi. Ujumbe tutazungumza siku ya leo nasema, usifanye neno lolote pasipo kushirikisha kwanza Mungu. Niambilie mtu hivyo. Ambia wa pili. Kila neno tafanya umuoneshe kwanza Mungu. Amen. Kila jambo lote utapanga, panga na Mungu. Neno lolote unakusudia kutenda, tia Mungu kwanza mbele, kusudi awe kiongozi wa kila jambo. Bwana tusaidie. Siku ya Mungu tulifikia mahali Daudi angali tu malipo ya dhambi alifanya. Na kweli Mungu anamfunza, anamuonesha kama ni yeye alimpa kiti. Na Daudi atajikuta hata amepanda mlima, amefunika kichwa pamoja na watu wake. Biblia ilionyesha hata alienda havai viatu. Kutakuwa mtu wa jamaa ya Sauli ameitwa kwa jina la Shimei, kaanza kumtukana Daudi. Biblia ya Kiswahili ya ngambo inasema kaanza kumlaani. Amen. Lakini laana yenye haina sababu haimupate mtu. Hata watu wakulainie, kama unakosa unatia mbele zao. Hata umejikuta hujakosea Mungu, hamuna vya kuogopa, sababu laana haina sababu mbele za Mungu. Laana ambayo haiwezi kampate mtu. Na ndio kwa maana acha wakulainie, bitawarudilia wao wenyewe.
Mabaya wanaokutakia utake usipotaka, itakuwa imewarudilia wao wenyewe. Wasiotaka uendelee, wakati mwingine watashikuta wao ndio wako na zama wakati wao naendelee. Na ninatamani mtu mmoja aendelee hapa jioni ya leo. Sema amena kubwa. Shimei alijua muda ya Daudi imefika mwisho. Aliwaza Daudi pamoja na matatizo kontani. Kwa mawazo yake aliwaza Daudi atajitosha. Hata iko kwenye mtihani ya Mungu, Mungu anajua. Sababu anakemea walio wake, tena anawarudia. Na maandiko yakasema nini? Wewe ni nani utahukumu mtumishi wa Mungu? Wewe ni nani? Shimei alisahau kama Daudi pamoja na shida kontani ni mfalme, alitoka kwa moyo wa Mungu. Haleluya. Hata kwe katika ziki, Mungu anajua nini atafanya pale. Anamrudisha kwanza nyuma, amfunze kusudi wakati atakapomrudisha kwenye kiti cha ufalme ajue namna atamheshimia Mungu. Bwana tusaidie sana. Biblia inasema nini? Aliendelea kumtukana. Tuliona hata namna kati ya mashujaa wake maskari ambao walikuwa wakiongoza jeshi, kulionekana yule ambaye atasimama Abishai kumulomba Daudi ruhusa apate kuua huyu Shimei, amkate kichwa. Daudi alisema nini? Acha, ni Mungu ndiye anamruhusu. Kama Mungu angemruhusu angenitukana. Na labda kupitia kutukana kwake ndio tatuma tena Mungu ananiangalia na anaonekana kufanya nini? Kunitendea mema. Wakati mwingine usijali dharau ya watu, usijali maneno wataongea, usijali kukushusha. Mimi nasemaka kuna kipindi kingine kitafika juu yako, Mungu ndiye aliruhusu. Vile vile alifungua mlango kipite, vile vile tena atafungua mlango kitokee. Sababu vita tuko na kutanana nayo ina mwanzo pia itakuwa na mwisho. Niambilie watu tatu, kipindi uko ndani kiko na mwanzo pia kitakuwa na mwisho. Waino mwambie usiogope, haya nayo yatapita. Mfalme Sulemani alisema nini? Haya nayo yatapita. Kila kitu kiko na mwisho yake. Kadiri kiko na mwanzo pia kiko na nini? Na mwisho. Bwana tusaidie sana. Haleluya. Basi pamoja na hiyo Daudi wataendelea msafara. Pamoja na matusi ya Shimei, pamoja na matukano, pamoja na laana zote iko naweka juu yake. Bwana tusaidie. Daudi hakujali, aliendelea msafara. Kama ukisoma maandiko taona Shimei anapita na mkwasa vile mweko na mtangulia. Mkilima iko napita katikati ya kilima kusudi apate kumkutana pale mbeleni. Na anaendelea kumrushia nini? Majiwe pia na mavumbi. Kadiri anarusha majiwe, kadiri anafanya nini? Anarusha na mavumbi. Bwana tusaidie sana. Neko tunaenda namwambia wende tu, mtu wa damu, kwenda tu, hauna sababu bakie katika Yerusalemu, hauna sababu bakie katika kiti cha ufalme. Omwe vile unakoma, omwe vile leo napata hai. Wala Daudi hakujali, akaendelea msafari yake. Nataka nikwambie, pamoja na mashtumu utakutana naye, pamoja na ziku utakutana naye, watu wakupende, watu wakuchukie, watu wakuongelee, watu wakupange majina. Hapana kuangalia nyuma. Wewe fanya hatua, elekea kule kwenye uko naenda, sababu pale mbeleni utakuta kibali, pale mbeleni utakuta heshima yako, pale mbeleni utakuta faraja pale mbeleni. Ukiangalia wale wametaka ushindwe na utashindwa. Kumbe fanya hatua, fanya nini? Endelea mbele. Bwana tusaidie sana. Biblia inaniambia nini? Basi wataendelea wakafika mahali wamechoka. Daudi amechoka, watu wake pia iko nao wamefanya nini? Wamechoka. Sasa pamoja na kuchoka watakuwa wamepumzika. Absaloma naye Ataingia pale Yerusalemu. Biblia inasema biko na Ahitofeli wanaingia Yerusalemu. Wakati watakuwa wamefika Yerusalemu, neno la Mungu linaniambia Hushai atakuwa amekutanana na Absalomu, sababu kuna kazi Daudi amempa, kuna kazi mfalme alimwambia, haina sababu twende na wewe, tukienda na wewe utakuwa mzigo kwangu, hata uko rafiki yangu unakuja kunilaki, unapasua mpaka na koti umevaa, tena umejipaka majifu kwenye kichwa, yaani umechukua vumbi umealisha kichwa, alama ya kuomboleza juu ya shida niko nayo, alama kuonesha kama uko na mimi, alama kuonesha kama unaugua. Sababu unaweza kuwa na watu na watu hawako upande wako, unaweza ishi na mtu na mtu haiko upande wako, unaweza tembea njia moja na mtu na haiko upande wako, lakini Mungu atupe neema tuwe na watu watakuwa pamoja nasi kwa nia moja, kwa mawazo mamoja, kwa mipango mimoja. Sema amena kanisa. Biblia inasema nini? Watu wawili hawawezi wakaende njia moja na hawapatani. Kama wataenda njia moja na hawapatani, pale mbeleni kutakuwa vurugu. Na katika hali ya upatanisho muna kila kitu, iwe katika jamaa, iwe katika society, iwe katika kanisa. Kama watu wako na umoja, wako na nia moja, hakuna kitu kinaweza shindikana. Mungu wetu atukubali sana. Biblia inasema nini? Hushai atakuwa amekuja kumuona Absalom sawa sawa na kazi baba yake Daudi ama rafiki ya Hushai alivyomwagiza. Yani Daudi akamwambia nini? Tulipaona na waza siku ya posho, mimi sina lazima niende na wewe, sababu huko kwenye tuko naenda huku mbele unaweza ukageuke mzigo, lakini rudia kule wapi? Yerusalemu, uende ukajiunge na mfalme Absalom, sababu Ahitofeli nimepata habari amejiunga na Absalom. Sasa kila shauri Ahitofeli atakuwa amepatia Absalom, kazi nimekupa wewe ni kuvunja kila shauri. Tuko pamoja. Na ukishavunja hiyo shauri, sababu Daudi aligundua kama mtu ambaye amemtendea vitu hivi, shauri yote atapana ni udhaifu ya Daudi kwa Absalom, kusudi afanye nini? Amubane. Tuko pamoja. Basi Hushai alienda, na alipofika pale Yerusalemu, Biblia inaniambia nini? Atatoa salamu ya heshima kwa Absalom. Atafanya nini? Atamwambia Absalom, aishi mfalme. Ya kwanza, aishi mfalme. Atarudilia ya mara pili, aishi mfalme. Na mimi nitasema aishi Mungu wa mbinguni hapa kwa hii jioni. Niko nasema aishi Yesu Kristo katika maisha yetu. Aishi Bwana wa majeshi katika jamaa yetu. Aishi Bwana wa majeshi kwa mipango yote ambayo iko mbele yetu. Aishi Bwana wa majeshi juu ya maisha yako. Amena mara saba kanisa. Ya nguvu. Ongezea vigelegele kubwa sana. Vigelegele vya shangwe kanisa. Naongea, piga vigelegele vikubwa sana. Basi pamoja na heshima Hushai atampea mfalme Absalom. Mimi sitasema tutaongea juu ya Absalom, Mungu peke yake tutampa heshima. Maana amesema nini? Kila goti litapigwa mbele yake. Kama tuko hapa ni kuja kumpa Mungu heshima. Hatukukosa kazi tutafanya. Na hata mtu angeikosa angelala. Juu mwili nao kupumzika ni ya maana.
Tuko hapa juu tunajua Mungu iko, na hapa kila goti litapigwa mbele za Mungu, na tutamwambia Mungu uishi milele. Hata na mimi ningesema sitakwambia uishi milele, juu hautaishi milele, lakini uishi kulingana na mapenzi ya Mungu, uishi kulingana na ahadi za Mungu, uishi kulingana na baraka Mungu alizokuahidia zipate kutimilika. Mwezi wa kende siishe na Mungu hajakupa ushuhuda. Haleluya. Naongea mwezi wa kenda isiishe. Nasema mwezi wa kenda, mwezi tuko ndani, maombi asubuhi mpaka jioni leo, na kuongeza siku 7 na kuongeza siku 14, iongee juu yako kwa hii mwezi. Maisha ungepaswa kaishi uishi, kwenye ungefika kafika pale, mwenye ungesemesha kasemeshae. Bwana fungue neema kwa mtu hapa. Oh, haleluya. Yesu Kristo. Haleluya. Oh, mfalme aishi. Oh, haleluya. Atasema ya pili, mfalme aishi. Basi mfalme Absaloma atakuwa amemwambia Hushai, je, haukuenda? Bwana tusaidie. Atakuwa amemwambia Hushai, je, njoo uzuri yako hii? Je, njoo wema yako hii unamuonesha mfalme Daudi? Mbona sikuwa na kuwazia? Alipokuwa mfalme ulikuwa bega kwa bega, mkono kwa mkononi. Sasa saa inaona unakuwa karibu yangu. Njoo mazuri utaonesha mfalme hii, njoo mema hii yako mbele za mfalme. Hata atakuwa ameonesha Hushai, hata nimetawala, lakini usisahau mfalme wako, mfalme Daudi. Haiko juu leo mimi njoo nimesimama, njoo nataka jigeuza kwa karibu yangu. Kumbe uko munafiki. Sikumbuke na mazuri, sikumbuke na mema, sikumbuke na nafasi ulikuwa nayo mkazi ya kifalme ya Daudi, sikumbuke na heshima ulikuwa nayo ukiwa karibu ya mfalme una heshima. Eusha mtoto wa jibu, hata utakutana vizito leo. Kumbuka na mazuri ulipaswa kaona hapa, kumbuka na mema ulishaka kutanana nayo hapa, kumbuka na nguvu ulipata hapa. Hata maisha kataa, ipo siku ulifurahi. Haleluya. Ipo siku ulifanya nini? Ulicheka. Ipo siku ulijua hapa kuko Mungu, kuko Baba. Ipo siku kama ukuona mema, ipo siku ulisikia furaha ya wokovu hapa. Kama ukusikia furaha, ipo siku ulisikia nguvu za Mungu, na leo zisikie tena hapa. Basi Absalom atakuwa amemuuliza, njoo wema yako hii, njoo uzuri yako hii. Mimi niliwazia ulienda na rafiki yako Daudi. Nilikuwa nikifikiria kwa pamoja na Daudi, sababu Absalom hana macho ya kiroho ya kugundua, hana utambuzi ya kugundua mtu ambaye iko nasema naye, ambaye amemupa heshima. Wakati mwingine Mungu akufungue macho elewe watu unaoishi nao. Mungu akufungue macho elewe watu ambao wako karibu yako wana msimamo gani, masemi wanaongea, je, imetokana na hali ya ndani ya moyo ama imetokana tu na hali ya midomo? Bwana tukubali sana. Mungu akupe ufunuo. Bwana tusaidie. Pamoja na hiyo atamuuliza, haukuenda pamoja na rafiki yako Daudi? Mbona ulikuwa ka rafiki yake? Mbona ulikuwa ka pamoja naye? Mimi nakuona yeye hapa.
Rafiki yako alishakimbia. Nilifikiria na ulienda naye, wala hajue kama yule kwa karibu yake amekuja ni juu ya Daudi, wala hakuja juu ya Absalomu. Tuko pamoja. Basi pamoja na hiyo, huyu Hushai atamjibia yule ambaye Bwana atakayemchagua, yule Bwana atakayemchagua pamoja na watu wako hapa, watu wako hapa wanokuzunguka, yule watachagua. Ya tatu, yule Israeli tachagua. Tuko pamoja. Na mimi ndiye nitakuwa naye. Tena ya kufuata nitakaa naye. Mambo ya Daudi sai hapana, lakini muroho Daudi njoo iko. Bwana tusaidie. Daudi njoo iko. Mfalme Absalom hajue kitu. Pamoja na hiyo Hushai atamwambia, je, haiko vizuri kadiri nilivyotumika na baba yako siwezi katumike na wewe? Vile vile nilitembea na baba yako Daudi, vile vile pia nitatumika na wewe. Kwa mawazo yangu, ina maana Absalom alipata, kajua amepata jemadari ambaye atamsaidia. Ina maana alijua anapata shujaa. Hivi alishakuwa na Ahitofeli, kumbe anapata na Hushai. Ni washujaa wawili walikuwa karibu na Daudi. Kwa mawazo yake alijua ataangusha Daudi, kwa mawazo yake alijua atashinda vita, wala hajue kama iko mpango ya Mungu. Iko nataka timize neno Mungu aliambia Daudi, iko nataka ingie ndani. Bwana tusaidie. Haleluya. Basi pamoja na hiyo Hushai atabakia, Absalom atamtia karibu yake. Nataka nikwambie mtoto wa jibu, acha kuaminiaminia watu. Si kila ambaye amecheka na wewe, si kile kwa upande wako. Kuna yule anaweza cheka na wewe, kuna kitu anagundua ndani yako iko anataka kipate, akisha kikipata anakuacha. Mimi sijui kama tuko pamoja. Si wote watakuita kwenye simu, si wote wako na upendo kwako, si wote wataingia nyumbani wapatie kafe, wapatie ugali. Si wote walikuja kwa upendo. Kuna mwingine kwa karibu yako, kuna kitu iko nataka kutoshe sana, kipata kesho anakutukana sana, kipata kesho anakudharau. Wangapi hapa walitenda mema, hata wale walitendea wamewabadilishia majina, wameonesha saa vile hakuna kitu kilishakafanyika mu maisha yao. Lakini pamoja na hiyo, tenda mema. Yule unayetendea ni Yesu Kristo, haiko mwanadamu. Tuko pamoja. Ni Yesu Kristo, sio mwanadamu. Pamoja na ile, huyu mfalme Absaloma atakuwa iko pamoja na watu wake. Tamwambia Ahitofeli, natamani sasa nishauri. Toa sasa shauri, tutatembelea yako. Shauri ya kwanza, tayari mfalme ameenda Daudi. Mimi njo nimekuwa na kiti cha ufalme katika Israeli, na pia mumenizunguka. Nipe ushauri ya kwanza, nitaenda naye. Sababu hata kiongozi na ana lazima ya ushauri. Tuko pamoja. Ukijizungusha watu wasiokupea shauri, wakati mwingine utakwama na utajua kama umekwama. Na kama mtu hajakuwa na muda kukushauri, hajakuwa na muda kukuonesha udhaifu, hajakuwa na muda kukuonesha kitu unaweza ukafanye pale mbele, wala usikamilishe kama ule mtu ana upendo kwako. Wakati mwingine ukiona mtu anakupa wazo, hapendi uangukie pale mbele, wala anataka ile wazo kusaidia pale mbeleni. Ambia mtu, niambie neno la kunisaidia. Ambia wa pili, usinipake hata na mafuta mu makosa. Ukiona kuna shauri itanisaidia, nipe ile shauri. Ukiona kuna njia nitapitia inaweza ikaleta hasara kwangu, nisaidie nisipite mwa ile njia.
Na kama watakusaidia, usiwe haraka kukwazika, usiwe haraka kujaa hasira, usiwe haraka kukamata mipango kusema aliyekusaidia na kuchukia. Hakuna mtu anaweza kupa shauri na nakuchukia. Hakuna mtu kama atakupa shauri iko nakupa neno, mnasema maelekezo kusudi usiangamie. Wangapi wanapatwa na shauri, njoo hasira na waka, njoo chuki naingia. Sasa mfalme Absaloma takuwa ameomba shauri, na wakati kona naomba shauri, ataomba shauri kwa nani? Kwa Ahitofeli, rafiki yake aliyekuwa karibu na mfalme Daudi. Absaloma na atamkaribisha, iko karibu yake, atamlomba shauri, atamuuliza tufanye nini? Ahitofeli akamwambia, shauri ya kwanza naona utafanya Absaloma, wewe utajitahidi, chukua wale wanawake ambao Daudi aliacha katika nyumba yake ya kifalme, wamchungie nyumba, uende ukatembee nao kwa njia ya uzinifu. Njoo shauri ya kwanza nitakupa. Marafiki wanaokuzunguka wanakupeaka shauri gani? Ni shauri njema ama shauri mbaya? Mume wako anakushauria je? Wazazi wako wanakuikalishaka namna gani? Wakuonesha hasara ya dunia, nini inaweza katokea juu ya maisha yako? Hata mke wako anakupeaka shauri gani? Ahitofeli atamwambia Absaloma, shauri ya kwanza nimeona inabidi utembee na babibi ya baba yako kwa uzinzi. Tena iko uzinifu ya nje ama ya mumashamba ama mumanyumba, pana inabidi upande pale kwa etage ndio fanye uzinifu, watu wote waone kama kweli umechukizwa na baba yako. Juu watakapona umefanya ile kitendo na babibi ya bwana babako, wataona kama tayari umechukizwa na baba yako, na pale wataungana na wewe, na pale watakuwa na uaminifu na wewe, wala Absalom, sababu iko mpigo Mungu iko nataka timize juu ya Daudi, sawa sawa alivyomwambia kwa Samueli wa pili sura 12 mstari wa 11 mpaka 12. Sasa Absalom hakuelewa kama ni Mungu ndiye anataka fanya hivyo, na huwa Ahitofeli atamwambia panda pale kwa etage, pale njoo fanyie uzinifu na babibi ya baba yako. Hakujua kama ni laana kufunua utupu ya mama yake, hakujua kama ni laana. Wengi hapa wanalaana kutembea na wanani na watu wamoja wa jamaa zao. Anatembea na zini, anafanya washerati na umoja wa jamaa yake. Hata wengine wanafanya uzinzi na manyama, anazini na nguruwe, anazini na mbuzi, anazini na kuku, na wanajificha mu mapenzi ya Mungu. Inabidi kwanza utengeneze ile kondoo ulifanya na washerati. Tuko pamoja. Haleluya. Tuko pamoja. Haleluya. Tunaenda pamoja. Huyu Absalom kujua kama ni laana, kwa nataka ingia mu maisha yake. Anaaminia Ahitofeli lakini haaminie Mungu. Anaona Ahitofeli, haone Mungu wa mbinguni. Na labda anaanza kuona kiti cha ufalme, hajue tena nini itakuwa kesho. Nilikuambia mtu akiona leo, akikosa kuona kesho mu maisha yake, wakati mwingine anaweza bakia mkanisa na manunguniko, kumbe neema ya Mungu ilifikaka kujuaka kesho, akaona pale pale akacheza na neema. Ijapokuwa neema na hamaka, neema inatokaka. Kama watu hawajue chunga neema, neema inalagaka na kisha laga haiwezi rudi. Mimi sijue kama tuko pamoja. Haleluya. Basi pamoja na hiyo aliona kiti, hakuona aibu atapata, hakukumbuka baba yake atakaporudia asikia alitembea na bale babibi Itakuwa je? Baba yake atamwambia nini? Pia baba yake ataambia wale wanawake nini? Lakini wakati Daudi atarudi, tutafika huko. Au wanawake 10 wote Absalom alizini nao watapatwa na hasara, sababu atamwambia Daudi, hao watu liacha mwa hii nyumba, Absalom alitembea nao. Naye atatoa hali ya malipizi juu ya wale wanawake. Bwana tukubali. Sasa utasema wako na makosa na mimi sijue. Mwenyewe utajua kama wako na makosa ama wasikuwe na makosa. Bwana tusaidie. Basi pamoja na hiyo, wakati Ahitofeli atakuwa ameambia huyu Absalom, basi Absalom atafanya nini? Tasema munitayarishie nafasi. Biblia inasema nini? Wakachukua hema, ndasema bashi, wakaipandisha kwenye nyumba pale juu kuetage, wakajenga pale. Basi Absalom akaingia pale kwenye etage. Wakati anaingia kwenye etage, kaanza tembea na kila mama yake mumoja mumoja. Maandiko yananiambia Israeli yote kafanya nini? Ikaona aibu ya namna gani? Bwana tukubali. Aibu ya namna gani? Aibu ya namna gani inaingia mu Israeli? Aibu ya namna gani inaingia kwa mfalme Daudi, ijapokuwa kwa kipindi kizito? Aibu ya namna gani itampata huyu Absalom? Lakini yeye haitaonekana sababu atakuwa amekufa. Bwana tukubali. Na huyu Absalom alikuwa amejua kama Daudi hatarudiaka tena. Alijua ya Daudi imeisha. Kumbe Mungu njoo angali anapangia Daudi maisha. Acha waadui waseme umeisha, lakini Mungu njoo na mpango wa maisha yako, sababu uzima wako haiko mu mikono ya mwanadamu, iko mu mikono ya Mungu peke yake. Unaweza kumpepea papa mara tena, pepea Yesu Kristo. Ya mara pili, pepea. Pepea Bwana wa majeshi. Haleluya. Inua Baba wa mbinguni upepee. Pepea. Mkono yako juu, pepea. Pepea mara tena. Bwana tusaidie. Biblia inaniambia huyu Absalom akaanza kutembea na wale wa mama tena nje mchana kati. Vile vile Mungu aliambia Daudi, dhambi umefanya ya kuzini na mke wa Uria, ya pili unaua Daudi, unaua Uria, tafadhali, unaua Uria mtumishi wa Daudi kwenye vita juu ya kutimiza tamaa zako, juu ujifurahishe kwa mwili wako. Unaona heri utembee na mke wa Uria wakati Uria yuko kwenye mapambano, tena kwa nagombana juu yako, kwa nagombana juu ya Israeli. Haukukuwa hata na roho ya huruma. Tena itoshe unaenda kumuua Uria, upanga itatoka kwa nyumba yako. Ya pili, yale yale umefanya ya zina itatembea. Ya tatu, mtoto atakufa. Tuliona namna mtoto atakufa. Bwana tusaidie. Tuliona namna Amnoni atazini na Tamari. Nilikuambia hiyo siku, ubaya yote utafanya mbele za Mungu, haujakomesha kanisa, haujanikomesha, uko nakomesha kizazi chako. Maandiko yanasema apandacho mtu ndicho atavuna. Hauwezi ukapande maharage uvune mihindi, haiwezekani.
Na ndio kwa maana mtoto wajibu, hauna sababu ya kucheza na mapenzi ya Mungu, hauna sababu ya kuhudilia dhambi wakati umemwamini Kristo. Siku ulibatizwa, siku uliamini, siku uliokoka, ulisema nakataa shetani na mambo yake na mfuata Yesu Kristo. Kwa nini tena uwe kanisani tena ufanye dhambi? Kwa nini uwe mhuduma tena ufanye dhambi? Hata uifanye uifiche, ujue utavuna pale mbele, na usipovuna mtoto atavuna. Haleluya. Usipovuna mtoto na atafanya nini? Atavuna. Niambilie mtu hivyo. Kaza mkono wake. Mungu atusaidie. Weye, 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 weye. Mkweshi kaza kuona mchungaji. Unasikia? Takuwa vizuri zaidi. Ndoto zako ziko mbaya. Kwa lotani? Kwa nani? Oh. Ongea. Fanya. Ulikuwa fanya. Ulikuwa fanya. Angaliki mzuri. Angaliki mzuri. Alikuwa na ushuhuda gani? Sipoomba shida kwako. Ndoto zako ziko chini. Ndoto zako ziko chini. Ina nini na kulala ndoto? Kuna mapepo za kichawi. Alikuwa kutumikisha ndoto. Uko na lamuka mwili nachoka. Na kichwa naluma na unasikia hasira yenye haina sababu, mtu akukufanyia kitu. Lakini unasikia roho tu inawaka sana. Tupepee Baba. Mara tena pepea Baba. Fika mara tatu. Fika mara nne. Hapo Biblia inasema Absalom akatembea na Israeli, akatembea Israeli. Konaona wazi wazi. Atatimiza andiko Mungu alimwambia, ama neno aliambia Daudi, watoto wako watatembea na babibi zako mchana kati, kwa sababu ulichokifanya kwa siri kitaonekana mchana wazi. Hata wewe kuna dhambi ulifanya kwa siri, mume wako ajue, wazazi wako hawajue, mke wako ajue, mie hapa sijue, lakini Mungu wa mbinguni anajua. Na nakulomba ufanye nini? Toba, ili apate kukusamehe. Labda ile siri umejiwekea ndio imetuma hujaishi baraka zako. Tuko pamoja? Basi andiko itatimizwa, neno la Mungu litatimizwa, sauti ya Mungu itatimizwa. Ulifanya jambo kwa siri, lakini itaonekana hadharani tena mchana kati, wakati ya jua. Watasoma babibi zako. Natamani nikwambie mtoto wa jibu, hapana kufanya vitu kwa siri, ama hapana kuweka vitu kwa siri. Kama unaweza kuwa uko na siri katika maisha yako, fanya hatua ya kuachilia hiyo siri, pate kuiweka wazi, pate kutubu. Wakati mwingine unaweza weka vitu katika roho yako, kumbe njoo shida itapata maisha yako pasipo kujua. Mimi nasemaka katika hali ya kwenda Mungu, ukifurahi onesha unafurahi, ukichukia unaonesha unachukia. Pana kubeba vitu viwili pamoja, utakuwa umefananisha mnafiki, na mnafiki hafai mbele za Mungu. Ukipenda onesha unapenda, ukichukia onesha unachukia. Sema amena kanisa. Mara tena sema amena kanisa. Basi pamoja na hiyo, Absalom atakuwa ametimiza neno la Mungu ambalo aliambia Daudi. Na wakati atakuwa ametimiza, Biblia inaniambia mahali tulisoma, Shauri Ahitofeli alipea Absalom. Kila neno Ahitofeli alikuwa anaongea na Absalom, Absalom alikuwa anaikamata kama vile ni sauti ya Mungu, kama vile ni neno la Mungu, wala kujua kama kuna vingine vinataka vimipotoshe. Hakujua kama ni vingine vitaleta aibu kwake, kuna vingine vitaleta haya mpaka wenye wange mzarau watamzarau. Bwana tusaidie sana. Haleluya. Yeye akaanza kukamata kila kitu, sababu tutafika chini siku ya ine tutakutana. Shauri ingine ya pili alipana. Hii ya kwanza alipana, Hushai hakuivunja. Juna alikuwa anatamani Absalom aanguke tu. Alikuwa anatamani Absalom aibike tu. Ijapokuwa alikuwa pale hakukatele shauri Ahitofeli alipana. Juu shaba yake iko pale kuangusha Absalom na kurudishia Daudi nafasi, kurudishia nafasi heshima. Mungu arudishie mtu heshima mahali hapa. Nafasi yako iliyovunjika Bwana kurudishia hayo. Nafasi yako adui alikutosha, Bwana kurudishia hayo. Heshima adui alishusha juu ya maisha yako, jioni Bwana rudisha heshima. Kibali chako Bwana ongee mbele zako na mbele za wale wametamani upate kibali. Baraka zako adui alifunga zifunguliwe siku ya leo. Kila kitu adui ameikalia, Bwana apate kuifungua iwe wazi. Njia adui ameikalia, Bwana apate kufungua hiyo njia. Mungu wetu atusaidie. Sasa huyu Absalom akajua kama kila shauri yote Ahitofeli atapea Absalom, yote natokana na neno la Mungu. Kumbe mingine ni kumwangamiza. Singelikutakia Mungu atumie adui yako kwa kukuangusha. Singelikutakia Mungu atumie rafiki yako akuingize mzambi. Singelitaka Mungu atumie yule kwa karibu yako akuingize mu makosa. Bwana akupe nguvu ya kushinda makosa, akupe nguvu ya kushinda mashauri mabaya. Yeyote ataleta habari isiyofaa kwako, uwe na ujasiri ya kumkemea. Haleluya. Uwe na ujasiri ya kumkatalia. Mwambie hii siifai. Hata uniambie je, sitaingia mu makosa kama hii. Bwana tusaidie. Hapana, mtu ulikuwa umesimama vizuri, unakutana na watu wanakupotosha. Ulikuwa mtu unampenda Mungu, unakutana na watu wanakutenga na Mungu. Ulikuwa mtu unapenda kanisa lako, unakutana na watu wanakutosha mfuraha kanisa lako. Ulikuwa mtu unapenda kazi ya Mungu, unakutana na watu wanakutenga na kazi ya Mungu. Haiwezekani. Mungu akupe watu watakuimarisha. Mungu akupe watu wenyewe watakuambia kweli yako. Mungu akupe watu ambao watakuimarisha na kupatia nguvu. Bwana tusaidie. Sababu huwa Ahitofeli kama atamwambia Absalom, alisema ni saa watu wataona gisi umeanguka mezini na bibi ya baba zako, mikono ya wataona kama unachukia baba yako. Ya pili, mikono yao itatiwa nguvu na wewe, watakuwa wameambatana na wewe. Wala hakujua kama iko nataka mwangusha Absalom. Ujumbe tuko nayo leo, neno lolote utafanya, tanguliza Mungu. Mpango yote utapanga, tanguliza Mungu. Iwe shida iwe raha, tanguliza Mungu. Nani amesikia tangulize Mungu siku ya leo? Nani anatamani atangulize Mungu siku ya leo? Kama iko asimame. Kama iko asimame. Pale mbele fanya mpango ya maisha yako pale mbele. Fanya mpango. Kabla tuombe, fanya mpango. Fanya mpango ya maisha yako. Fanya mpango kabla tuombe. Fanya mpango ya maisha yako kabla tuombe. Katika imani, katika imani, Kabla tulilie Mungu, anza pangilia. Mungu wetu ni wa mpango na anapendaka watu wake pia wapange. Waimbaji waliofanya huduma waingie kwa mikrofoni, kwa makorale watupatie mabudu. Waanze jiandaa njia ya nyimbo za mabudu, Centre Ville pamoja na Carrière. Wajoge kwa mikrofoni wajiandae kwa njia ya mabudu. Kabla tuimbe, tutaomba kwanza. Kila mtu aoneshe Mungu mpango wa maisha yake. Kila mtu ataonesha Mungu nini anataka pale mbele. Nataka wewe njoo nitangulie Baba. Nataka wewe njoo niongoze. Nataka uwe nami. Nataka unishikilie. Nataka ufungue njia. Nataka kitu chochote nitafanya, wewe njoo anze kiona kabla sijakiona. Kila fasi nitapita, wewe nitangulie pale. Kila kazi nitafanya, wewe njoo anze kuitumika. Kila mtu nitaongea naye, wewe njoo anze ongea. Kila kwa natia miguu, wewe njoo nafika. Mikrofoni iko kengele sana. Baba nishikilie mahali popote nitakuwa, wewe njoo tangulie pale. Juu sijue nini ko pale mbeleni, sijue wale nitakutana nao ni watu gani, sijue kwenye nitaketi ni nafasi gani, sijue wale.